Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na leo bwana, ningependa nikuelekeze tiba ya tumbo. Tiba ya tumbo tunasema tibu tumbo kwa njia ya asili. Unawezaje kutibu tumbo lako kwa njia ya asili? Kama unasumbuliwa na gesi, vidonda vya tumbo, pamoja na upatikanaji wa choo, mtu anakosa hata kupata choo na kadhalika. Ingawa tunaangalia sana au tunaangazia sana kwenye mfumo ulaji, lakini pia ni vizuri tukatumia hizi tiba ambazo nimeziandika hapa ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kitu cha kwanza inatakiwa tutumie tiba ya stomach rub down. Tunapoongelea stomach rub down ni kwamba kufanyia tumbo lako massage kama inasumbua mara kwa mara, fanyia tumbo lako massage, ambapo kwa niaba ya utafiti inatuonyesha kwamba unapofanyia tumbo lako massage, mzunguko wa damu inakuwepo hapa chini vizuri kabisa. Kama ni abdominal hapa, basi inakuwepo mzunguko wa damu vizuri. Ili ufanyie tumbo lako massage vizuri, tafuta taulo ama unaweza ukatafuta kasponji fulani laini ukatumia, na inatakiwa utumie maji ya baridi, yani maji ya baridi ya kwenye barafu. Unachovya kitaulo chako kwenye maji yale, alafu unakamua kidogo, unaifanyia massage tumbo lako huku umekaa, fanyia taratibu mpaka ngozi ibadilike kidogo, tunaita reddish color. Basi hapo utakuwa umeperform kwa kiasi kikubwa. Lakini njia namba mbili, namna ya kuweza kutibu tumbo ni pamoja na kufanya fasting, yani kufunga. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaingia kwenye kifungo wanapata matokeo mazuri sana tumboni, wale wanaofunga mara kwa mara, kwa sababu wanatoa hewa, lakini pia uchafu wote unatoka. Kwa hiyo fanya fasting. Hii ni njia namba mbili ambayo ni nzuri sana. Na katika kufanya fasting, yani katika kufunga au kifungo au tunaita saumu, inatakiwa tu utumie juisi ya matunda isiyowekwa sukari pamoja na maji ya kunywa, na maji yenyewe yawe ya uvuguvugu, yasiwe maji ya baridi. Hii inaenda kusaidia sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na kuambia kama una shida ya gesi, una tatizo tumboni, basi utaanza kuona matokeo mazuri sana. Tumbo litakaa vizuri. Unapofunga unatoa sumu zote na mwili unabaki empty, inabaki tupu kwa ajili ya kupokea chakula kingine. Lakini tiba namba tatu ni pamoja na matumizi ya matunda peke yake. Mfano hapo unaweza ukatumia pears ama papai na tumbo litakaa vizuri. Mfano pears ina maji mengi, unapotumia ina uwezo mkubwa sana wa kusafisha tumbo na kuondoa gesi na kukosa choo. Lakini pia unapotumia papai ina fibers, ina kambalishe nyingi, unaweza ukatengeneza juisi yake. Lakini tiba yake sasa inatakiwa utumie kilo 1 au kilo 2 tu kila siku. Kama ni pears, tumia kilo 1 kwa siku, unatengeneza kwa njia ya juice, lakini usichuje hiyo juice na usiweke sukari. Aidha unaweza ukatumia papai, lakini utafute papai, lakini utumie papai angalau kilo 1 au kilo 2 kwa siku, itakusaidia sana. Unatengeneza juisi yake na usiweke sukari na usichuje. Lakini tiba namba nne tunasema unaweza ukatumia comfrey pamoja na peppermint. Huu mchanganyiko ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Comfrey wengi tunaitumia katika kuongeza damu kwa sababu ina madini chuma pia kwa kiasi chake. Kwa hivyo ukichanganya na peppermint au mint, basi itakusaidia sana kuweka mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri, na kama una gesi, unasumbuliwa na matatizo madogo madogo tumboni, basi itakaa vizuri sana. Kwa hiyo jaribu kutumia huo mchanganyiko na utapata matokeo. Namna ya kutumia comfrey pamoja na peppermint, unaweka gramu 50 50, yani peppermint gramu 50 na comfrey gramu 50, alafu unachemsha kwenye maji lita 2 ndani ya dakika 15. Baada ya hapo unaepua, alafu unachuja vizuri kabisa. Unatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni, angalau ndani ya siku 4 hadi 5. Basi tumbo lako litakaa vizuri sana na utapata matokeo mazuri kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni natural treatment for the stomach, yani tiba asili ambayo unaweza ukafanyia tumbo lako na ukakaa vizuri. Mimi kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wengine nao waweze kupata elimu hii. Tukutane katika video nyingine.